Yes, habari kubwa mchana huu hapa tunaambia kwamba waasi wa Syria wameingia Damascus, wamesema Assad tayari ameshakimbia. Waasi nchini Syria wamedai kuwa rais wa Syria Bashar al-Assad amekimbia nchi hiyo baada ya waasi hao kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa Damascus. Waasi nchini Syria wamedai kuwa rais wa Syria al-Assad amekimbia nchi hiyo baada ya waasi hao kuchukua udhibiti katika mji mkuu wa nchi hiyo. Baada ya kuteka mji huo, waasi wa Syria wametangaza kupindua serikali ya Rais al-Assad na utawala wa chuma wa kiongozi huyo ambaye amekuwa madarakani katika kipindi ambacho taifa hilo la Mashariki ya Kati limekuwa likizongwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Hatua ya waasi hao pia ni pigo kubwa kwa ushawishi wa Urusi pamoja na Irani ambao wamekuwa wakishiriki kwa pamoja kabisa karibu na Assad katika ukanda huo. Mapema siku ya leo hii, kamandi ya jeshi la Syria imearifu maafisa wake kwamba utawala wa Assad umekwisha. Hayo ni kulingana na afisa mmoja ambaye amepokea habari hiyo na baadaye kuliambia shirika la habari la Reuters. Lakini baadaye jeshi la Syria limesema kwamba linaendelea na operation dhidi ya makundi ya kigaidi katika miji muhimu ya Hama, Homa pamoja na Deraa. Maafisa wawili wa ngazi ya juu kabisa katika jeshi la Syria wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Assad alikimbia nje ya jiji hilo bila kujulikana amekwenda wapi, huku waasi wakitangaza kwamba wamechukua udhibiti wa mji mkuu huo na hakuna dalili ya uwepo wa vikosi vya jeshi katika nchi hiyo. Wamesema kwamba tunasherehekea pamoja na raia wa Syria habari ya kuachiliwa huru kwa wafungwa wetu na kutangaza mwisho wa enzi ya dhuluma katika gereza la Sednaya. Waasi wamesema kwamba walirejea gereza kubwa nje ya viunga vya Damascus ambako serikali ya Syria imekuwa ikiwafunga maelfu katika utawala wa Assad na umehusishwa pakubwa na ukandamizaji dhidi ya upinzani pamoja na demokrasia. Muungano wa waasi nchini Syria umesema kwamba unaendelea na kazi ya kukabidhi madaraka katika utawala huo wa mpito na kupa mamlaka kamili. Mapinduzi makubwa ya Syria yanatoka katika hatua ya mapambano ya kupindua utawala wa Assad na kuelekea katika juhudi za kuijenga Syria ambayo imeungana pamoja ili kufaidi raia wake, taarifa hiyo imeongeza. Mnamo siku ya leo hii, ujumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Syria umesema kwamba Syria ipo katika wakati mgumu sana baada ya waasi kukamata Damascus na kumaliza utawala wa miongo mitano katika utawala wa Baathi. Akizungumzia takriban miaka 14 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria, Pedres amesema katika taarifa kwamba leo tunatazamia kwa matumaini makubwa mwanzo mpya wa amani, upatanisho, utu pamoja na ushirikishwaji wa Wasiria wote. Kulingana na mkuu katika shirika la upinzani la uangalizi wa vita nchini Syria ambalo linaangazia pia masuala ya haki pamoja na kibinadamu, Rami Abdurrahmani, Rais Assad alipanda ndege siku ya leo Jumapili asubuhi kutoka Damascus na kuondoka nchini. Hata hivyo, hadi hivi sasa serikali ya Syria haijatoa taarifa yoyote rasmi juu ya kuondoka kwake. Hii ni mara ya kwanza wapiganaji wa upinzani kuingia katika jiji hilo tangu mwaka wa 2018 wakati vikosi vya Syria vilipotwaa tena maeneo yaliyo nje ya mji huo kufuatia mzingiro wa mwaka mmoja. Siku moja kabla ya kuingia Damascus, wapiganaji hao waliudhibiti mji wa Homs, mji wa tatu kwa ukubwa nchini humo, huku vikosi vya serikali vikiuhama mji huo. Na wakati mashambulizi hayo yakiwa yanaendelea na shamla shamla ambazo zimeendelea katika jiji hilo, mpenzi mtazamaji, tunaambia ubalozi wa Iran katika jiji la Damascus umeshambuliwa. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa ubalozi wa Iran katika mji mkuu huo wa Damascus umeshambuliwa. Video ambayo imechapishwa na shirika la habari la Kiarabu la IMRAB imeonyesha uharibifu katika sehemu ya nje ya jengo hilo, ikiwa ni pamoja na madirisha ambayo yamevunjika pamoja na nyumba ambayo imevurugwa huku karatasi zikiwa zimetawanyika katika sakafu. Picha pia zimeonyesha picha kubwa katika jengo la jenerali wa Irani Qasem Soleimani pamoja na kiongozi wa Hezbollah Hassani, wote wakiwa wamefariki ikiwa imeraruliwa na umati wa watu. Mpenzi mtazamaji, Tukiwa bado tupo katika upande huo huo wa Mashariki ya Kati, tunaambiwa gavana wa Nigeria amesema kwamba ICC inapaswa pia kuifungulia mashtaka Marekani kwa jinai za Gaza. Gavana wa zamani katika jimbo la Bauchi huko kaskazini mwa Nigeria anaamini kwamba Marekani pia inapaswa kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC kwa kuisaidia Israeli kufanya uhalifu pamoja na mauaji ya kimbari dhidi ya watu katika ukanda wa Gaza. Akizungumza na Iran Press katika jiji la Abuja, Mohamed Abdurrahmani Abubakari ameyataja mauaji ya halaiki ambayo yamefanywa na Israeli huko Gaza kuwa ni ya kutisha na kusisitiza kuwa mbali na utawala wa Kizayuni, Marekani pia inapaswa kufunguliwa mashtaka na mahakama ya ICC. Amesema kwamba itakumbukwa kuwa tarehe 22 Novemba mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC ilitoa hati ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wa vita katika utawala huo Yoav Gallant kwa tuhuma za kufanya uhalifu wa kivita pamoja na jinai dhidi ya binadamu huko Gaza. Mashambulizi ya umwagaji damu katika utawala wa Israeli huko Gaza hadi hivi sasa yamesababisha vifo vya takriban wa Palestina 50,000, wengi wao wakiwa wanawake pamoja na watoto, na kuwajeruhi wengine zaidi takribani 100,538. Maelfu zaidi ya raia wa Gaza wametoweka na inakisiwa kuwa wamekufa chini ya vifusi. Mpenzi mtazamaji, tuangalie kinachoendelea katika upande wetu wa bara letu hili hapa la Afrika, na moja kwa moja twende pale Ghana ambapo tunaambiwa kwamba makamu wa rais wa Ghana amekubali kushindwa katika uchaguzi. Makamu wa rais wa Ghana Mahamudu amekubali kushindwa katika uchaguzi wa jana Jumamosi na kumpongeza rais wa zamani John Mahama kwa ushindi wake. Wananchi wamepiga kura ya mabadiliko, alisema rais huyo. Wananchi wamepiga kura ya mabadiliko, alisema makamu huyo. Uchaguzi huo unakuja huku kukiwa na mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi nchini humo kuwahi kutokea, ambao ulishuhudia nchi hiyo ikishindwa kabisa kulipa deni lake. Licha ya Bawumia kukubali, wanasema hakuna matokeo rasmi ambayo tayari yametangazwa. Makamu huyo alisema kauli yake imejitegemea kwenye matokeo ya awali. Alisema hayo yalionyesha Mahama alishindwa kimaamuzi, wakati chama cha upinzani cha NDC pia kikishinda uchaguzi wa bunge. Rais Nana Akufo-Addo anajiuzuru baada ya kufikia kikomo rasmi cha mihula miwili ya uongozi. Makamu huyo alikuwa ni mgombea kutoka katika chama tawala cha NPP. Alisema hayo yalionyesha Mahama alishindwa kimaamuzi, wakati chama cha upinzani cha NDC pia kikishinda uchaguzi wa bunge. Rais Nana Akufo-Addo anajiuzuru baada ya kufikia kikomo rasmi cha mihula miwili ya uongozi. Makamu huyo alikuwa ni mgombea kutoka katika chama tawala cha NPP.